Hela ili nije nimalizie mchezo.
Mm.
Na Mungu amenijalia juzi nimepata tena ka trip kuja huku.
Mm.
Nikaona sasa nije nikuone kwa sababu kuna clip niliona.
Lakini kwanza virus walikuwa wangapi ambapo?
Kabla wakati naanza hizi dozi zao ile hakuniambia, ila kabla sijatumia hii 49 walikuwa 500,000 na 3,000 na change juu. Nilivyomaliza ile dozi walikwenda kuchukua tena vipimo sasa. Ndio wakashangaa, wakaniambia mbona wameshuka ghafla 500,000 na 3,000 na mpaka 172. Wakaniambia chukua tena hivi vidonge 170 likopo lile sasa. Hili ukija tena inaweza kawa sasa wamebaki wale ambao kipimo hakiwezi kusoma. Kwa hizo dawa sikuzitumia. Kuanzia ule mwezi wa 9 wa 10 ule ambayo tarehe ilikuwa ya kurudi kliniki ya kwao ilikuwa tarehe mwezi wa kwanza. Ikawa sijaenda. Sasa unajua kule ukishaandikisha wanakuambia andika na mdhamini kama deni. Nimeandika namba ya mama yangu mmoja ambaye ndio tunafanya naye share kazi huko. Sasa kila ukipiga simu wao namba sinazo. Kama niko fiti bwana, mimi natafuta hela niende kwa Msigwa. Tafuta hela niende kwa Msigwa. Wakamsaka jamaa yangu. Mpaka jamaa yangu sasa akatokea kunikasirikia. Kama huendi mimi nakuweka kwenye gari nikupeleke kwa lazima. Nikasema nao ni wale wale tena. Akaniambia hivi, nenda hata kama unataka kwenda kwa Msigwa, nenda tu kachukue zile dawa wakati unasubiria uendelee kutumia kidogo kidogo wakati unasubiria kutafuta hela ya kwenda kwa Msigwa. Juzi ilikuwa sijui tarehe ngapi mwezi huu wa 9 huu. Nikafika pale wakaanza kunigombeza sasa. Ulikuwa wapi? Mpaka ikabidi niwadanganye nilikuwa nje ya nchi. Ndio maana nilikuwa sipatikani. Wakanipa tena dawa. Wakaniambia sasa kama unarudi tena kule, kwa sababu kule si hazipatikani, kama huna mfumo wa kule huwezi kupata dawa. Wakanipiga za miezi 6 ili niende nazo. Kule sijatumia dawa Msigwa. Haki ya Mungu. Sijatumia. Nikasema nitapambana tu mpaka nifike kwa huyu jamaa. Kwa sababu matokeo ni mazuri niliyaona.
Lakini sasa wao walikuwa virus 500,000 Na 5,000 na kitu.
Na 3,000 na kitu.
Dawa zao kutumia.
Tangia ile mwezi wa 9 sijatumia.
Haya, ulipotumia ile dozi moja Mwaka mzima ambao hujatumia dawa zao.
Ina maana sasa ni mwaka. Mwaka. Sijatumia dawa zao.
Kwa ulivyowaambia bwana, mimi dawa zenu sikutumia, nilitumia hii za Msigwa na virus wamebakia ngapi?
172.
172 kutoka kwenye 500,000 na kitu.
Hata nilikwenda juzi kliniki ya mwisho juzi mwezi wa 9. Ile ni kadi ambalo linakaa kule. Alipofungua nikakuta pale 500,000 na 3,000 na unajua lugha zile za watoto wa wenzetu tunazosemaga lugha za watoto wa wenzetu. 172. Ndio kitu nilichoelewa pale.
172.
Sasa sijajua tena sasa kwa hiki kipindi ambacho sasa sijatumia ya kwao, sijatumia ya kwako, kama umepanda tena au vipi. Lakini nikijisikiliza kwenye mwili, kilichonirudia ni miguu kuwaka moto. Ile watu wanatumia 49, ile shida mimi nilishasahau.
Okay, na ilikaa kwa muda gani hiyo hali haijarudia?
Imeanza sio muda mrefu. Sio muda mrefu, na kama miezi miwili hivi mitatu miguu kwanza, lakini sio ule moto kama mwanzoni. Ile unasikia tu kama kwa hisia hisia kama huu ni moto.
Huko nyuma ulikaa miezi mingapi bila hali hiyo kurudi baada ya kumaliza hiyo dawa ambayo umesema ulikuwa hauinywi vizuri?
Hii ya kwako? Kweli swala lilikuwa silisikii. Swala la moto lilikuwa halipo. Nilishasahau kabisa. Yaani ilikuwa inanitesa mpaka nafika mahali usiku, nachukua kitambaa, napaka maji kwenye nyayo hapo. Sasa ikipiga na kana kwa upepo kunasikia kidogo.
Ka ufadhali.
Hapo na ile dawa fulani ya kuchua ile kama inatibu na mafua fulani inakuwa kama na ubaridi. Basi kama usiku ndo napaka hivi ndio nipate usingizi. Lakini nilipokuja kutumia huyu jamaa, nika hali imeenda vizuri.
Okay, na unafanyia kazi maeneo gani?
Hapo hapo Singida, mgodini.
Ah, Singida.
Singida. Hapa naingia mgodini mita zaidi ya 500 600 chini, nashuka mwenyewe, napiga manyundo, piga chepe, nakamata kamba napanda. Sasa nikasema Msigwa
Na Singida madini gani pale? Dhahabu?
Dhahabu, pale ni dhahabu.
Pale ni dhahabu tu.
Dhahabu tu. Yaani ule ukanda wote kuanzia Singida tupeleka mpaka kanda ya Shinyanga Shinyanga huko Tabora ni dhahabu mpaka kaenda kachanganyika Shinyanga kidogo kwenye huku Mwadui kwenye almasi.
Ni dhahabu
Tena almasi ni kwa uchache.
Kwa uchache.
Lakini asilimia tuseme 90 Ni dhahabu.
Ni dhahabu. Lakini afya yako imeimarika.
Kiukweli. Kutoka kilo 43 mpaka sasa hivi nimepima hapo leo tena imeshuka. Nilishagota kilo 78, wakaniambia punguza. Wakaniambia urefu wako unatakiwa uwe na kilo 74, 73. Leo nimepima hapa inasoma kama 72 na nusu.
Kwa ulikuwa na kilo 40.
43.
43.
Unaona ile begi langu nimekuja nalo hapo? Nilikuwa nikibeba ni mzigo kabisa. Nilikuwa kule mgodi nafanya na kazi za ufundi. Kuna kabegi kangu kaspana nabeba. Nilikuwa natafuta mtu wa kunisaidia kubeba. Chini nilikuwa siwezi kuzama.
Chini.
Pumzi ilishaisha kabisa, nguvu hamna.
No.
Lakini sasa hivi mtu anakuambia yule amekula mashudu amemkubali. Sasa hizo kauli zinanifanya mimi kidogo
Mashudu ndo
ya madawa ya wenzetu haya.
wenzetu.
Mashudu yamemkubali. Sasa ukisema hata mkamate mtu mshtaki, akienda kikupima kweli mistari miwili unayo, utafanyaje? Lakini kama ingekuwa mstari umeshatoka, mtu akikwambia huyu ni mgonjwa, yaani hapa kuna mtafutie ushahidi kituoni.
Lakini najiuliza swali moja, kwa hayo maneno unaoniambia, kwa ushahidi huo uliopata, kwa nini ukutaka kwenda sawa ili umalizane na hii kitu?
Kwenda sawa na
Na mfumo wangu ili umalizane.
Sio kwamba sikutaka Msigwa. Kipato kikawa sio rafiki.
Okay.
Kipato kiligoma.
Kiligoma.
Unajua kazi zetu za mgodi unaweza ukakata miezi 6 hujawahi kushika shilingi 100. Tena kidogo sisi tunapata pata hivi vichenji vidogo kwa sababu kidogo tuko kwenye sio wale choka mbaya sana. Tuko kwenye ile bodi ya mkurugenzi na sisi tumomo tumebebwa bebwa huko katikati. Ndio kidogo sasa unakuta hata mtu unatumwa hata hebu fuata vifaa. Sasa ukiwa fuata vifaa ndio kidogo unachakachua hapo, unapitia kwa Msigwa.
No, okay.
Kwa sababu tunachimba na vile vile ni mafundi.
Ufundi wa nini?
Wa hizi mashine za kudrill, yale makompresa.
Makompresa yale makubwa.
Sasa kama hebu nendeni mkalete compressor, hebu fanyeni hivi. Kwa sababu mimi ni kama fundi lazima nije nikague, nifanye hivi, nifanye hivi. Sasa hivyo bwana.